Leo ni nani atakutana na nani katika hatua hii ya makundi? Hapa mbele tunavyoona tayari kabisa tuna vyungu vyetu sita. Hili group A litaongozwa na bingwa mtetezi wa michuano ya PBZ Yamle Yamle Cup. Hawa si wengine ni timu ya Mwembe Makumbi Combine.
Feresini wapo? Wazee wa karakana wapo hapa? Kwahani, timu ya Macho Mane Sports Club, Kwale City, Kajengwa FC kutoka maeneo ya kule Makunduchi, Magomeni City.
Muhimu sasa wa kuandaa mashindano kama haya, kwa sababu ingekuwa nchi ina mashindano makuu tu peke yake, hakuna mashindano madogo madogo ya mitaani, sidhani kama soka lingeweza kuwa kwa haraka. Leo Dula Sanda na watoto zaidi ya 400 anawafundisha, kuweza tu kunyanyua vuguvugu la michezo ndani ya Zanzibar, pamoja na vijana walio wengi kuweza kuona kwa wapi ndio twende tukaangalie michezo. Michezo inaunganisha watu wengi kabisa kwa pamoja. Ili mashindano yetu yafanyike, yakamilike, mawazo, fikra zote, tunaishukuru sana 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 Wizara yetu ya Habari, Sanaa na Michezo ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Riziki ama Dr. Riziki Pembe, kwa sababu hii nchi ili iende vizuri, amani na utulivu. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru Mheshimiwa marais wetu wa nchi yetu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ama Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi. Unaweza kusema kuwa kwa nini tunamtaja Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan? Ni mheshimiwa ambaye anafuatilia mashindano, anayajua mashindano, ameyazungumzia mashindano haya ya Yamle Yamle ndani ya jumba la Ikulu pale Tanzania Bara. Kwa hiyo anafahamu kwa kina kabisa. Na fainali ya mwaka jana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kununua tiketi za wananchi wote wakalipia na ikawa fainali ikawa iko bure. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Vile vile Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye ni katika mtu ambaye wakati wowote, time yoyote, utaona kuwa nchi inaongozwa na Mheshimiwa Rais ana vitu vingi kabisa, lakini hata na sisi pia tupo kwake yeye, na sisi tunaenda pia kupata mawazo pia kutoka kwake vile vile. Hizi fainali ambayo imefanyika Pemba mwaka juzi haijafanyika kwa bahati mbaya, ni mawazo ya kwake Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Katika uzinduzi wa PBZ Yamle Yamle katika msimu wa 8 tukiwa wazima katika mazingira mazuri sana. Ukiangalia groupings zilivyofanywa, kuna diversity ya watu kutoka maeneo mbalimbali ambao pengine hawakuwahi kukutana. Yamle Yamle Cup, PBZ Yamle Yamle Cup inaenda kuwakutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujuana na kufanya michezo. Ndugu wana michezo wenzangu, nimeguswa sana kuwaona wachezaji wa zamani hapa, na wengine mimi nilikuwa nakusikia tu, leo ndo nimekuona live. Na hakika kuna Wazanzibari wengi walikuwa wanawasikia baadhi ya wachezaji hapa, wamewaona leo na kukutana hapa katika uzinduzi wa PBZ Yamle Yamle katika msimu wa 8 tukiwa wazima katika mazingira mazuri sana. Ndugu wana michezo wenzangu, leo ni siku ya furaha kwa wapenda michezo, kwa vijana wetu wa Zanzibar hususan. Tumekutana hapa si tu kuzindua mashindano ya soka, bali ni kusherehekea nguvu ya michezo katika kuwaunganisha watu, kujenga urafiki, kuibua vipaji vinavyoweza kubadilisha maisha ya vijana wetu. Ukiangalia groupings zilivyofanywa, kuna diversity ya watu kutoka maeneo mbalimbali ambao pengine hawakuwahi kukutana. Yamle Yamle Cup, PBZ Yamle Yamle Cup inaenda kuwakutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujuana na kufanya michezo. Napenda nichukue fursa hii kuwapongeza sana ZBC kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kuandaa mashindano haya. Kufikisha msimu wa 8 si jambo dogo.
Tokea msimu wa kwanza mimi nilikuwa nahusika kwa njia moja au nyingine, na najua changamoto mbalimbali ambazo mlipitia. Kufikia hapa kunahitaji maono ambayo Sadiki na timu yake, nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kutovunjika moyo. Kunahitaji uvumilivu, kunahitaji ubunifu na kujitolea. Kupitia mashindano haya, ZBC mmeonyesha kwa vyombo vya habari vinaweza kuwa chachu ya maendeleo. Mtakumbuka mashindano kama haya yalikuwa yanafanyika Tanzania bara, yameendelea. Kuna baadhi ya vyombo vya habari walikuwa wanafanya mashindano kama haya ambayo hayamo katika mfumo rasmi, hayakuendelea. Nadhani hayaendelei sasa hivi. ZBC imeweza ku maintain mashindano haya tokea mlipoanza, lakini vile vile pongeza pekee ziendee kwa benki mdhamini mkuu wa mashindano hayo PBZ kwa kutoa udhamini. Mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani, lakini pia unatoa darasa kubwa katika maisha. Ukizungumzia 21st century skills, stadi za karne ya 21, moja ni communication. Coach, unajua watoto, zungumza na mwenzako, wasiliana naye aweze kutoa pasi, mlinde mwenzako. Wachezaji wakiwa uwanjani wana communicate wenyewe, lakini wana communicate na kocha, lakini wana communicate na majukwaa. Kwa hiyo platform hii inawezesha watu kuwasiliana vizuri. Problem solving. Mnajua mshapigwa 2-1 au 3-0, mnakaa benchi mnatatua mbinu gani za kuweza kutatua, kuweza kuwashinda opponents wenu. Mpira wa miguu unafundisha sana kutatua matatizo, na ndio maana kuna super sub. Kocha nani Hababu anajua kuna sub inafanywa dakika za mwisho, wanafanya scoring na pengine unachukua ushindi. Is a problem solving. Lakini unity inajenga umoja, wachezaji wanapendana na kadhalika na kadhalika. Kwa ukiangalia zile taaluma na ujuzi ambao watu wetu wanatakiwa kuwa nazo, teamwork, watu wanashirikiana, ni stadi muhimu, tunaweza kudharau, lakini stadi muhimu ambazo vijana wetu wanatakiwa waendelezwe kuzifanya ili kuweza kufikia malengo wanayokusudia. Naomba nitoe wito kwa wachezaji, makocha, technical benches na mashabiki wote kuhakikisha kwa mashindano haya yanafanyika katika mazingira ya amani, heshima na nidhamu. Hatutegemei kuona mashindano haya ambayo yamefunguliwa na serikali tukasikia kuna vitendo vya kihuni vinatokea huko au kuna vurugu. Tuwaombe sana wasimamizi, technical bench, najua kuna jazba, kuna mihemuko, lakini tujitahidi. Haya ni mashindano serikali imeruhusu, kwa hiyo tufuate taratibu na sheria zinazotakiwa. Wakati wa mashindano haya tusisahau mila na utamaduni wetu. Kumekuwa na tabia ya mashabiki kutukana sana. Mchezo huu ni wa staha, wanakwenda watu wa rika mbalimbali, watu na familia zao. Yale maneno ya mitaani kutoka majukwani hatutegemei kuyasikia katika mashindano haya. Naomba sana mashabiki, technical bench na wachezaji wenyewe na viongozi kwa ujumla, tujitahidi sana kufuata mila na desturi zetu, na pale inapobidi kanuni zitumike kuchukua hatua. Heshima mashindano haya na mpaka kufikia msimu wa 8 ni kwa sababu ya fairness ya waamuzi wanavyochezesha. Waamuzi wakivuruga, wakiharibu, yataharibika haya na amani inaweza kuvunjika. Bora waamuzi watende haki, watafsiri sheria 17 kwa kadri ya uwezo wao. Hatuna tu VAR, itokee tu makosa ya kibinadamu, kwa sababu ni ushindani na tujitahidi sana yule ambaye anashinda anashinda kwa haki. Masuala ya ujanja na magumashi na mipango nafikiri hayatasaidia kuendeleza au kuibua vipaji vyetu.
Anza na msumari wangu wa kwanza, naanza kwenye ngao. Tarehe naanza na Pochinki hapo tarehe 20 kama sikosei. Naweza kuambia washabiki wangu misumari itaendelea vile vile. Kila ambaye anacheza na Mwembe Makumbi ajipange, kwa maana msumari wangu wa kulitengeza jahazi. Kwa hiyo ajipange kuleta msumari wangu, ahakikishe kwamba anaacha pointi 3. Salamu zangu ajipange akicheza na Mwembe Makumbi.
Wajipange sana kwa sababu ni timu ambayo tayari nishakuwa mzoefu wa mashindano, najua wapi pa kufanya, mchezaji gani atanipa matokeo, mchezaji gani ananifaa, mchezaji gani hanifai. Kwa hiyo watafute timu za kuja kushindana na Mwembe Makumbi. Wasije wakatafuta wachezaji dakika 90 wanaanguka chini hawajui wanachokifanya. Waje na wachezaji ambao wanaweza kuja kupambana na Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi sio timu ndogo, Mwembe Makumbi timu kubwa. Kwa hiyo naambia waliopata kundi la Mwembe Makumbi wajipange sana, na waonea mpaka huruma yani.
Kwa kweli ni watu ambao unaonekana wamejiimarisha au wamejiweka au wamejipanga vizuri sana katika mashindano, hasa kwenye ile kamati yenyewe. Na haya ndio tunayoangalia ili kuweza kujua kwenye vile vipaji ambavyo vilikuwa vimejificha, vipi tutavipata na tutaviibua vipi. Kwa hivyo tunashukuru sana, na hii ni nafikiri itakuwa awamu yao ya 8. Inaonekana ni watu ambao wanaweza kuhimili vishindo, wanavipata vikwaru lakini wanaweza kuhimili vishindo. Kwa hivyo waendelee na hii kamati na Mungu atajalia tutafika pazuri tu. Kwanza kwa wachezaji chipukizi, hizi ndio fursa. Sasa hivi mpira ni ajira au ni kazi, ni sasa na kazi yoyote nyingine. Kwa hivyo wasione tabu, wafanye mazoezi na wajiimarishe vizuri kwa ajili ya hizi ajira. Sasa hivi mpira kuna skauti nyingi zinakuja zinatizama. Ukitizama hata mimi kuna mwanangu mmoja anacheza Poland sasa hivi ambaye ni akatoka hapa tu kwenye timu za kawaida tu. Alikuwa katika timu za ZBC, ZFC sijui hizi ndogo, na amefanya bonanza Kiwengwa, lakini tayari amepata nafasi, wamekuja wale scout wamemuona tayari ana miaka 5 karibu anacheza nchini Poland, katika ligi daraja la pili. Kwa hivyo hizo ni sehemu tu za kupitia ambazo sasa hivi fursa zipo Zanzibar, kwa hivyo vijana wazichangamkie kusema kweli.